Pole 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 pole
Mke wangu maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. Saa 6 alinipa chakula, nikarudi kazini saa 12:04 ananipigia nimletee msusa, niko kiangaidabwa, nakuja nakuta mke wangu hayupo jamani.
pole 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 pole.
Nimeumia.
Tuwafariji na wale watoto wadogo, tunao watoto wadogo, wako watoto wadogo, watu wanakutegemea sana wewe, wanakutegemea sana wewe.
Ndio.
Wafariji watoto pia.
Kumalizia tusimalize fence. Nasema twende Bukoba, twende kutafuta hela, tukaenda Bukoba Karamu. Tukakaa pale na wengine walikuwa wanataka barua wanakuja nawaandikia kule za udhamini.
Unawaandikia.
Tulivyotoka Bukoba Karamu nikamwambia turudi site kusudi nikuonyeshe nitakapofanya kesho matofali usialete, tumalize hii ya mbele. Tukamaliza tukaagana. Nikamwambia ngoja nitafute msusa. Msusa yule jamaa akawa hayupo. Yeye akaenda Kanyigo, nikapanda pikipiki. Nilipofika sokoni hapo tu, hapo sokoni nikaenda kununua sata. Akaniambia 5,000, nikamwambia 5,000 hapana, ngoja nifuatilie msusa ambao ameniambia. Niko kwenye msusa nimaliza kulipa shilingi 2,000.
Ndio, ndio, ndio.
Maliza kulipa 2,000 nikapigwa na dada yangu. Njoo uone kuna watu wengine wanasema kama ni mwizi, simpeleke polisi. Akasema hapana, uje uone. Nikamwambia ngoja kwanza nimtafutie mke wangu. Sasa akasema uje uone mke wako alivyo. Nikatoka kwenye speed nakuja, nilimkuta yuko hivi. Utafikiri amebakwa.
Ndio, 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 ndio.
Nilimgusa tu kidogo hapa kwenye tumbo. Wazee wangu, wazee wangu, mnisaidie. Mnisaidie. Akamatwe aliyefanya haya matukio.
Ndio, ndio.
Akamatwe, mnisaidie.
Naam.
Mnisaidie. Na mimi waga napambana nasaidia ulinzi. Mnisaidie. Mnisaidie.
Kama walivyosema viongozi wenzangu, lakini mwenezi pia, mimi jina langu naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya hii ya Bukoba. Niungane na viongozi wenzangu na wananchi wote kutoa pole sana sana katika familia hii. Msiba huu ni mkubwa sana, ni msiba ambao hatukuutarajia. Mtu angekuwa anaumwa, mtu angekuwa na shida fulani, tungesema basi ilikuwa vile. Lakini kama tulivyoongea na mwenyekiti hapa ambaye ni mume wa marehemu, ametuelezea kwa masikitiko sana pale kwamba yeye jana aliachana naye nyumbani, alimpikia chakula cha mchana, lakini akawa anawasiliana naye alete nini kule alipokuwa amekwenda. Lakini kumbe huku tayari kulikuwa kumetokea vitu vingine. Poleni sana sana wanafamilia, lakini tupeane pole sisi wote kwa sababu marehemu alikuwa ni mwenzetu, mwananchi mwenzetu, mkazi mwenzetu. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana sana. Haijapita muda mrefu kama alivyosema mwenyekiti, ilikuwa ni Ijumaa tarehe 3 mwezi huu huu wa pili, jambo ambalo lilitokea kule Kahororo, kule msiba uliotokea kule wa watu wale kukatwa na mapanga. Lakini jana tena limetokea kwenye kata yetu ya Rwamishenye kwenye mtaa huu wa National Housing. Ni jambo baya kweli kweli. Mimi niendelee kutoa wito sana sana. Sisi wenyewe wananchi tuwe walinzi wa kila mtu na mwenzake. Mwenyekiti kwa mamlaka aliyokuwa nayo yeye amekuwa mlinzi wa amani, amekuwa mwakilishi wetu, mwenyekiti wa mtaa huu, huyu mfiwa katika eneo hili. Na kwa taarifa tulizonazo wilayani kule, amekuwa akitoa ushirikiano mzuri sana kule wilayani. Mara kwa mara anatoa taarifa kule polisi. Kuna mtu amekuwepo huku, kuna mtu tumemweka doria huku mje kumchukua. Amekuwa na ushirikiano wa karibu sana sana kwa kweli. Sitaki nimuelezee sana, lakini kwa taarifa nilizozipata kule wilayani wamesema tena yule mwenyekiti tunamjua vizuri sana kwa sababu amekuwa mtoaji wa taarifa mzuri sana. Mimi niendelee kutoa wito sana katika maeneo yetu. Mwenyekiti alikuwa alitekeleza majukumu yake, lakini mwenyekiti pia huyu kijana alikuwa aliyesababisha tukio hili alikuwa anapata shida tu kule, analala kwenye mapagara kule. Mwenyekiti akasema yeye amsaidie aje ukana kwa nia nzuri tu, akamtunza hapa nyumbani, akaendelea kukaa vizuri, lakini alikuja kuyafanya ndio haya. Sasa mimi nitoe wito kwa vijana, lakini na kwa wengine wote wote, hebu tusiwe tunachukua hatua za namna hii. Kama wewe umechoka kukaa sehemu, basi wewe uendelee na maisha yako. Kwa nini tuwe tunafanya vitu vibaya kama hivi? Wewe umemua yule mama, ameacha watoto wadogo kama yule, amemwacha mume wake. Sasa wewe kama ulikuwa kuna shida yote, si ungemaliza shughuli zako wewe ukaondoka? Kwa nini ufanye kitu cha namna ile? Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba sisi kila mmoja awe askari wa mwenzake. Mwenyekiti amesema yeye amekuwa akitoa taarifa nyingi akiwalinda watu wake, lakini ameshindwa kumlinda mke wake. Anaongea kwa masikitiko sana vile. Lakini alikuwa anamlinda tu vizuri, alikaa vizuri, akampata yule kijana akamtunza hapa nyumbani, lakini ameyafanya yale aliyoyafanya. Niendelee kuwaomba sana sana. Jeshi la polisi limeendelea kuchukua hatua toka jana jioni tulipopata zile taarifa. Walikuja haraka hapa, wakawa wamechukua maelezo mazuri, lakini tulichoambiwa pia alikuwepo mtoto mdogo hapa wa miaka 6 tu, mtoto wa marehemu.
Amefika hapa yule kijana alipofanya tukio lile akamkuta huku nje. Amekuta huku nje akamwita akamfungia kwenye chumba kimoja. Labda angeweza kumzuru pia. Akamfungia kwenye chumba kimoja kule, baadaye akamfungulia. Hata askari walivyokuja wakamhoji yule mtoto mdogo wa miaka 6, akasema mama nilimkuta amelala hapo. Kumbe mama yake alikuwa ameshafariki.